Bonyeza.
So salama ndugu yangu.
Shemeji kwa
Hilo swala pia moja wapo ambalo pia linaniumiza kichwa. Nimerudi nimemkuta shemeji yako.
Hebu kaa chini kwanza tuongee. Kaa chini kwanza ndugu yangu, japokuwa kukalia mabiko sijui mabiko maviko sijui. Naweza katoka majipu. Wewe tukae. Vipi ndugu?
Sio kwema kabisa. Sio kwema, sio kwema, sio kwema.
Naona sio kwema, sijakuzoea kwenye hali hiyo ndugu yangu.
Ujue leo kazini baada ya kukucha asubuhi
Kazini una nini tena?
bosi kanifukuza kazi.
Wewe.
Na yote sababu yule kicheko, yule chawa wake.
Yule cha yako yule kama Msomali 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 Mpemba sio Mpemba.
Huyo huyo. Huyo huyo.
Sio huyo huyo wewe na yule bosi una miaka naye mingapi na yule nana yule tena miezi.
Ndio hicho ninachoshangaa, yani ndio hicho ninachoshangaa.
Anaanzaje kukufukuza kazi?
Yani sijui sijui chawa kashaliwa, mimi hata sielewi yani mpaka bosi anamsikiza yule, yani ansikize tumetoka mbali. Kanifukuza kazi, hajataka kunielewa hata kidogo. Kachukua kiwembe chake, gwanda hizi kaniambia atanirudishia. Vile vile nakuja natoka zangu huko na stress.
Ndio.
Nikitegemea nikija hapa mke wangu ataniliwaza, nafika.
Bwana Ndobe,
Niambie ndugu yangu amigo.
punguza kwanza jazba. Sijui umenielewa ndugu yangu. Mambo ya kazi bwachana kwanza, kazi zinatafutwa, sio watoto wa kiume, tuwezi kukosa kazi. Tuangalie swala mke. Jua mama anakupenda sana, unajua afu nashangaa umempa talaka, yani kizembezembe kweli.
Nalijua hilo. Nalijua kama ananipenda. Ila kwa ile situation ambayo nimekuja nikaikuta ni ngumu sana.
Umeona hilo kosa nitakuwa nimelifanya mimi na maji mengi ndugu yangu. Mimi mule ndani nilikopo mimi ninakuhakikishia kabisa mule ndani nilikopo mimi na maji mengi. Yaani tulikopo watu hao.
Usimdanganye bwana, usimteteshe meji yako.
Maana nimekwambia kosa nimelifanya mimi na maji mengi. Na maji mengi. Wewe ulivyokuja mlangoni kwako ulikuta viatu gani? Sio hivyo ulivyovaa mimi hivi. Au viatu gani umevikuta pale nje? Viangalie kwanza, vihakikishe viatu vikuta ndio hivyo sio?
Ndo venyewe sasa, kwa nini tokea nagonga mlango hujatoka? Ni kweli vyako wewe hivi, lakini mimi sijazoea ukiwa umevaa visendo hizi. Mimi nishazoea zile sendo zako zingine.
Ndio, hizi sendo hizi. Majuzi kati si ilikuwa ni ile sikukuu nilinunua. Ile ilikuwa kama surprise ndugu yangu. Kwani leo si birthday yako? Mimi ulinipigia simu kama birthday yako leo.
Shamkosa mke.
Yaani tulikupo ninakufanyia surprise.
Surprise. Surprise zingine huwa ni surprise.
Bwacha kulia kwanza ndugu yangu, avulia na mkosea Mungu. Mtoto wa kiume aweze kulia kama hivi. Punguza kidogo jaza. Unaelewa bonyeza?
Inauma ndugu yangu.
Najua inauma ndugu yangu.
Natoka kazini nimefukuzwa kazi. Nimefukuzwa kazi ndugu yangu. Nakuja hapa nipate angalau maneno mazuri kwa mke wangu.
Kwa kisa cha kufukuzwa
Nakuja tena nakuta mnanifanyia surprise, sijui surprise, sijui surpromo. Sawa, naomba unielezee ilikuwaje mpaka akatokea ale.
ilikuwa hivi.
Wa amigo. Amigo. Amigo.
Oa maji mengi.
Ah, ndugu yangu, mbona kama hivyo?
Mzee vitamu.
Ah, njoo jione vitamu, unaposema vitamu kimbelea kweli sasa.
Mzee wa kuwachinja.
Ah.
Nani ukashaisha vyake?
Oho.
Wewe kwani mzee wa vitamu?
Shuhudia vitamu mapema yote uone alfajiri chako kiko wapi?
Baba sio mchongo na kielewa kama hiki mtoto nakwambia njoo jamani.
Amigo.
Hatari.
Mwanangu mtoto mzuri.
Ah, wewe kwa visu mwanangu sikupingi. Unadawa nini mwanangu?
Sikuzidi wewe, sikuzidi wewe.
Ah, unazidi mimi wapi mwanangu? Mtoto kaumbika, sio seme nyuma, sio seme kifuani, sio seme sura.
Ah, wapi?
Huyu kanyumwa jicho tu.
Sikia simu inaita eh.
Jicho la kuku.
Inaita. Simu inaita. Mtoto wazuri sasa nakupigia, yani bado upige unapigiwa. Angalia sasa.
Baby. Ah, hapo nimekosea, nimekuita baby rafiki yangu. Je, mkopo na mmeo hapo ndo kama kanipigia? Mimi si ndo nishaisha rafiki yangu. Ya. Eh. Nimejisahau tatizo, nakupenda sana. Natamani hata mimi ndo ningekuwa mmeo wa kwanza. Rafiki yangu sema ndo hivyo, sijui tumejaliwa nini kuoa, hatutaki kuoa. Naangalia na ubachela tu rafiki yangu. Ndio nakumbuka. Ah, ile jambo lako leo eh. Ah, kweli sasa mume wako inakuwaje hapo? Basi sawa, mimi tutaenjoy, nakuja baby. Ngoja hapa ndo nilikuwa napiga piga mswaki naoga, maana unanipigia ndo umeniamsha hapo juu. Sawa, ni usiwaze. Nakuja na enjoy. Love you. Poa baadaye.
Shaanza kupigiwa simu unachinja wake za watu na mume unaulizia. Kama mke wa mtu unauliza kabisa mume yupo. Mke wa mtu huyo. Mbona kazi unaniambia mimi na najua moto. Ah, maliza tufunge mlango tuondoke kwanza. Naambia na mimi nikawahi changu, kila mtu afanye yake. Alafu shemeji yetu katupigia simu. Ngoja tukamsikilize atuambia. Mradi tumuelewe vizuri. Sijaelewa. Yule shemeji yetu inabidi tukamsikilize alichotuambia. Najua nitafanyaje.
Niliwapigieni simu.
Ndio.
Leo nataka nifanyie mume wangu surprise. Ehe. Kwa ndo kama maelekezo yetu tuliongea hapo awali. Nataka akija akiwa anagonga mlango anikute kwenye mazingira tofauti.
Tofauti.
Nataka nikute nimevaa kanga. Then baada ya hapo yani inakuwa kama mnanimwagia maji fulani hivi, nakuwa kama mtu ambaye yani nimetoka kufanya kitu.
Kama tumetoka kufanya show vile.
Ehe. Then yes, wakati anagonga mlango mimi si nitatoka. Yes, atataka kuingia ndani, kwa hiyo pale tutakuwa tunabishana wakati yeye anataka kuingia ndani.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo yakifanya nani sana siwezi nikamzuia, inabidi tu aingie ndani.
Kurubishani likizidi ile.
Sija kawaka na ile mishipa yake ile inavyosimamaga ile. Hatari.
Kwa ndo hivyo mashemeji zangu, naombeni
Ah, fai ile mtu.
Ndio.
mnisaidie kwa hilo.
Ah, hilo halina shida shemeji.
Sawa, sisi tumekuelewa.
Yaani hilo halina shida kabisa. Sasa nitakusaidia moyo mmoja shemeji.
Tushakuelewa.
Mpaka tumefika hapa.
Hamna shida.
Na wewe na tupingane hata kidogo.
Na mpaka umetupigia simu tumekuja, jua tukupinge. Wewe ndo shemeji yetu, hamna mwingine.
Hey. Aya bana, mashemeji zangu ndo kama hivyo, inabidi sasa tujiandae maana kaenda kazini.
Au si muda wa kurudi?
Na huu ndo muda wake wa kurudi.
Basi vizuri.
Kwa hiyo hapo tufanye mazingira fulani, tukae stand by, si unajua tena.
Basi sawa.
Ndio, kwa hiyo usiku wa mambo yetu yale nini yale yatunge si fresh eh? Mambo ya Serengeti na vena nini wanahitaji sijui sungura, sijui sungura sijui.
Nani? Sikio la kulala la biti wewe ndo sungura wewe mwenzangu.
Eh, ile siku la kulala ile. Kwa kama yote.
Hamna, yani msijali kuhusu hilo.
Sawa, kwa sasa ndio muda wake wa kurudi, si ndio?
Ya kabisa shemeji.
Sasa hivi ndo muda wake wa kurudi.
Yaani hivyo ndio ilivyokuwa ndugu yangu. Solution yote ilikuwa hiyo. Sijui umeelewa? Lakini nje unaweza kufikiria humu ndani kuna kitu kinachofanyika, mke wangu anifanyia kitu ambacho cha ajabu ambacho hakieleweki.
Wewe kuweza unarudi unakuta viatu vya mwanaume ndani ya mlango wako.
Nisingeweza. Kiukweli mimi ninapojijua nisingeweza, ningepita na mlango kwanza picha linaanza. Lakini yote tulikuwa tunakufanyia surprise ndugu yangu, lakini umefika mbali.
Kwa hiyo hapa Momo kaenda kwa mama yake au kaenda wapi?
Sawa. Mimi sijui, yani cha zaidi, yani sana sana nimempa taraka ya tatu. Nimempa taraka ya tatu. Isitoshe sijampa nafasi ya kuingia ndani kuchukua vitu. Sana sana vile mlivyomwacha, zaidi ya kumtupia begi na kumfukuza.
Kwa hiyo kaondoka na kanga.
Kaondoka na sijui huko itakuwa.
Umeona ulivyozimia pale chini, ni Momo mwenyewe alikuwa kama kachanganyikiwa. Nisikilize kwanza, nilihebu tumfuatilie Momo kwanza. Momo mimi nitakaa naye nitaongea sema, ndo nimepata talaka tatu.
Ah!
Yaani kwa hapo hata sijui nifanyaje.
Yaani ndio umezidi kunivuruga. Sikia. Twende ndani tukajadili, afu tujue kwanza, tutafute ajira kwanza, tutafute kazi. Kazi nikishaipata mke tunaweza tukaota, japokuwa nampenda mke wangu.
Na nakupenda sana Momo mwenye shemeji. Yaani ulivyolala pale alikuwa kachanganyikiwa. Yaani mimi ndo chanzo cha kunikimbiza mwanangu. Sema hebu twende ndani tukaongee. Kazi zinatafutwa hizo ndugu yangu. Usichoke, usichoke bwana. Usichoke, bonyeza. Usichoke bwana ndugu yangu.